Alright, countdown ya Amplify ndio hii, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana. In charge wa hizi jioni ni kama dawa kama sawa, ni Millard Ayo on your radio, na haujakosea, haujapotea. Nini cha kufanya right now ni kuishikilia ikushike, kwa sababu page number 4 ndio hii, na page number 4 ni Kibanda Furaha. Tunaishi na vitu vya sports na niko na Yahya Njenge, mzee baba, kwenye page number 4, Kibanda Furaha.
Yeah, na tulisema hapa tunakwenda kuzungumza zaidi kuhusiana na hamasa kwa mashabiki ambayo imekuwa ikitolewa na vilabu vya Tanzania, hasa Simba na Yanga ambavyo mara kadhaa kila inapotokea wanakaribia kucheza hizi mechi za kimataifa, unaona kuna namna ambavyo kuna nguvu kidogo inatumika katika kuwaita mashabiki wanunue tiketi na kwenda viwanjani kuzitazama hizi timu.
Okay.
Imekuwa ni utamaduni wetu.
Okay.
Sasa swali ambalo niliulizwa ni kwamba je, hii ni duniani kote inafanyika ama ni kwetu sisi kivyetu vyetu tunaishi? Sasa majibu rahisi ni kwamba duniani sio kila kitu kinafanana.
Mhm.
Yani football ni culture, yani ni utamaduni.
Mm.
Ndio maana hata ukitazama kwa mfano kwa Tanzania, michezo imewekwa kwenye wizara ambayo moja kwa moja ina na kipengele cha utamaduni.
Okay.
Yani huwezi kuitenganisha michezo, huwezi kuitenganisha sanaa na neno utamaduni.
Mhm.
Yani huo ni utamaduni ambao kiukweli hata kwenye kuubadilisha. Kwa mfano mimi naamini watu wengi wanatamani kuona mashabiki wa Tanzania wanazoea hayo mazingira ya kwamba wanajua kwamba huu ni wajibu wetu, mechi imefika tukajae uwanjani.
Mhm.
Lakini hizo ni tamaduni ambazo zinatengenezwa taratibu.
Mm.
Haiwezi kuwa kitu cha leo kesho kikawa vile unavyotaka. Na utamaduni wowote katika kubadilisha, iwe kwenda positive iwe negative, lakini ni lazima inakuwa ni process ambayo inachukua muda mpaka watu kubadilika kwa vile ambavyo pengine wewe ambaye unabadilisha unataka iwe.
Yeah.
Sasa kwa Tanzania ukiangalia tuna hiyo imekuwa kwetu ni changamoto.
Mm.
Wenzetu, yani hizi hamasa ambazo sisi tunazifanya leo, inawezekana wenzetu walizifanya miaka 100 iliyopita.
Yeah. Okay.
Yeah, hapo ndipo ambapo tofauti inapojitokeza hapo. Wenzetu walishapambana na haya mambo miaka mingi sana na wameshafika katika level ambayo leo hawazungumzi tena hii lugha ya kuwataka eti mashabiki jaeni viwanjani.
Mm. Mm.
Yani hiyo washabiki imeshakuwa ni jambo la kawaida. Na ndio maana wao tamaduni zao unakuta Europe timu inauza tiketi za msimu mzima. Yani Millard, shabiki labda wa Liverpool ana tiketi za Liverpool za msimu mzima, ametulia nyumbani anaangalia tu ratiba.
Yeah.
Weekend hii tunasafiri, anaenda zake wenye safari.
Yeah.
Weekend hii tuko nyumbani, anaenda uwanjani nyumbani.
Mm.
Sisi huko bado hatujafika. Sisi kila mechi inapokaribia ndo tunaanza kuuza tiketi za hiyo mechi inayofuata. Kwa hiyo kwa hesabu hizo manake bado sisi tuko mbali.
Mm.
Yani tunakuwa kwenye football lakini bado hatujafika kule ambako wenzetu wapo. Sasa na changamoto ambayo ni mbaya zaidi na inawezekana ndio ambayo inatengeneza hata haya mazingira ya sisi kuwa tunahamasishana sana ni ukuaji wa teknolojia.
Yeah.
Kukua kwa yani sisi wakati tunapambana kukua huku kwenye football kumeambatana na ukuaji wa teknolojia, ukuaji ambao kwa namna moja au nyingine unaleta athari ya moja kwa moja viwanjani kwenye kesi ya mashabiki kuingia uwanjani.
Yeah. Mm.
Zamani inawezekana ilikuwa huhitaji kutumia nguvu nyingi sana kumwambia shabiki aje kutazama mechi uwanjani kwa sababu alikuwa hana access ya kuiona hiyo mechi.
Yeah.
Ili amuone Stephane Aziz Ki anatakiwa afike pale Azam Complex ama Benjamin Mkapa ama uwanja mwingine wowote. Ili amuone Clatous Chama ni lazima afike pale. Lakini sasa hivi vitu vimebadilika.
Mm.
Mtu anaweza akawa yuko na simu yake amekaa mahala na akaitazama mechi kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo ni ukuaji wa teknolojia ambao unaleta hii pia hiyo athari ambayo sasa inafanya lazima nguvu itumike kuwaaminisha watu waone kwamba kuna haja ya wao kuwepo uwanjani kuliko kusubiri kuangalia kwenye runinga.
Mm.
Na pengine kwa nchi za wenzetu Millard, katika kukabiliana na hii issue ya teknolojia.
Mm.
Kwa mfano kuna baadhi ya majiji duniani unaweza ukakuta kukiwa kuna mechi ambayo inahusisha moja kwa moja timu ambayo inatoka katika huo mji.
Yeah. Uh-huh.
Yani timu kubwa, labda tutolee mfano tuseme Manchester United inacheza mechi pale Old Trafford.
Yeah.
Huwa wameweka utaratibu wa kwamba kwa wale ile kampuni ambayo imenunua haki za matangazo ya television ina block matangazo yale ya live kwenye TV kwenye ule mji ambao mechi inachezwa.
Mm. Mhm.
Yaani mtu anayekuwa na access ya kuiona mechi ya Man United inayochezwa Old Trafford ni yule ambaye yuko nje ya jiji la Manchester. Wamejaribu kufanya hivyo kwa lengo gani? Kuendelea kuwafanya mashabiki waliopo kwenye lile eneo la karibu bado waone umuhimu wa wao kuingia viwanjani. Unaona? Kwa hiyo hiyo yote wao wanaendelea kufanya jitihada za kutafuta namna ya kukabiliana na huu ukuaji wa teknolojia usiwe unawaathiri moja kwa moja kwenye ile kesi ya kuingia mashabiki viwanjani. Kwa hiyo sisi bado tunajitafuta. Wenzetu huku ambako sisi tupo walishapita miaka mingi sana. Kwa hiyo wakati mwingine hatupaswi kulazimisha kwamba eti kwa sababu hizi hamasa, ukienda Ujerumani labda hukuti kuna afisa wa Bayern Munich anazunguka mitaani kuwaita mashabiki waje uwanjani, au
Hiyo umesema vibaya sana.
ukienda labda Hispania umkuti eti mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Real Madrid amevaa jezi yuko na maiki anazunguka mtaani kwa ajili ya kuwaita mashabiki. Ni kweli. Kwa sababu gani? Wao tayari wameshapita kwenye hizo hatua ambazo sisi tupo. Kwa mfano, jambo la mwisho ambalo napenda nimalizie.
Okay.
Kwa mfano sisi bado football imekuwa ni burudani ile ya inayoanzia mara nyingi saa 9, labda kama mechi ni saa 10, burudani yake itaanzia saa 9 mpaka baada ya mechi kumalizika. Lakini wenzetu football imefikia pahala unakuta siku nzima mtu ameidedicate kwamba leo tuna mechi.
Okay.
Leo Barcelona ina mechi pale Camp Nou. Kuna burudani nyingi pale zinakuwepo. Kuna vitu vingi katika ile siku ambavyo vinafanyika katika uwanja wa Camp Nou. Kwa hiyo tayari wao wameshafika huko. Kwa mfano nimeona story moja ya kuna jamaa mmoja ni shabiki wa Barcelona ambaye yeye ana asili ya China.
Yeah.
Alikwenda katika moja ya mechi ya Barcelona, alikuwa yeye na mpenzi wake, akamvalisha pete yule mpenzi wake pale uwanjani wakati mechi inaendelea, wakiwa kwenye jukwaa wanatazama mpira. Akamvalisha pete mpenzi wake pale jukwaani. Ile clip ya wao kuvalishana pete ilichelewa kidogo kusambaa, lakini ilivyoanza kusambaa mitandaoni, wenye mamlaka kwenye klabu ya Barcelona wakamtafuta yule jamaa, uko wapi bwana? Baada ya kumpata wakamuuliza ndoa imeshafungwa?
Yeah.
Akasema bwana bado, yeye ameishia kumvalisha pete tu, sababu alikuwa kavaa jezi yake ya Barcelona vizuri.
Yeah.
Barcelona huku inafunga goli na yeye ndo amesogea mbele ya yule mpenzi wake akapiga goti anamvalisha ile pete. Kwa hiyo ni tukio ambalo liliwafurahisha viongozi wa Barcelona. Wakamtafuta yule jamaa na wakamuuliza issue ya ndoa, akasema bado ndoa ilikuwa haijapita. Miezi 18 baadaye wakampa ofa aende pale Camp Nou, ndoa yake ifungiwe pale uwanjani.
Bana bana bana.
Na akafunga ndoa katika uwanja wa Camp Nou. Ndiko ambako wenzetu wamefikia huko, kwamba shabiki yani kwanza amewekewa hiyo thamani na yeye mwenyewe anajua kwamba ni wajibu wake pia kutoa support kwa timu ambayo anaipenda.
Nice.
Kwa hiyo wameshafika mbali sana. Kuna zile tours unakuta leo hii ukienda ukifika labda Hispania, una nafasi ya kwenda kutembelea pale Santiago Bernabeu kuangalia vitu mbalimbali kwa gharama maalum. Yani unatembelea makao makuu ya Real Madrid, utapitishwa kwenye makumbusho, kwenye vitu mbalimbali, makombe ambayo Madrid wameshinda, utapiga nayo picha kwa gharama maalum. Lakini sisi ukipiga mahesabu hatujafika huko. Yani hatujafika stage ya kuwaambia mashabiki wetu kwamba bwana njooni mtembelee makao makuu ya klabu kuangalia vivutio na mafanikio ya klabu yenu. Bado sisi hatujafika kwenye hiyo level. Kwa hiyo wenzetu wako mbali sana. Lazima sisi tupambane kutafuta kufika kule ambako wenzetu wapo. Lakini pia lazima tuzingatie hizi tamaduni. Lazima tujue kwamba kuna baadhi ya mambo abadan hatutoweza kufanana kwa sababu wao wana tamaduni zao wanazoziamini na namna ambavyo mashabiki wamekuzwa kwa hizo tamaduni, lakini sisi pia tuna tamaduni zetu na ambazo mashabiki wamekuzwa kwa hizo tamaduni. Mfano mdogo tu, Tanzania ukipiga mahesabu kila atakayezaliwa ukiuliza utaambiwa bwana huyu ni shabiki wa Simba, huyu ni shabiki wa Yanga. Lakini kwa wenzetu washatoka, hawapo hivyo. Katika mji ambao mtu anaishi, klabu iliyopo kwenye mji huo ndo klabu yake anayojivunia, anayoishangilia. Ndicho ambacho wao wamechagua kuwa nacho. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tunatofautiana culture. Sisi leo hii mimi nimevaa jezi ya Azam, nikisema mimi shabiki wa Azam, mtu anasema wewe unatudanganya bwana, haiwezekani. Una upande tu kati ya Simba na Yanga unauficha ficha. Mtu lazima atakwambia hivyo. Lakini sasa wenzetu huko washatoka, mtu anatoka hadharani anakwambia ni shabiki wa Manchester City na wala sio shida.
Yeah.
Mtu akitoka hadharani anakuambia yeye ni shabiki wa Sunderland na huna doubt naye, unajua huyu ni Sunderland. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kuna utamaduni na kuna huu ukuaji ambao ni lazima tukue, lakini pia tuheshimu hizi tamaduni. Kwa hiyo acha maafisa habari waendelee kuhamasisha mashabiki kwenda viwanjani, kwa sababu bado hatujafika level ya mashabiki kutohamasishwa.
Safi. Huyo ni Yahya Njenge, ameishi vizuri na sisi kwenye page number 4 ambayo ni Kibanda Furaha, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana. Hii ni official countdown ya Amplifier. Ukimkosa Yahya Njenge kwenye radio, unampata kwenye internet 24 hours baby. Anatumia Yahya Njenge. Yeah, anatumia Yahya Njenge. So utaishi naye vizuri kabisa, utapata maudambu udambu yake yote kwenye countdown ya Amplifier na kwenye internet pia vile vile. Asante kwa kuipokea countdown ya Amplifier.